Deno back off. Deno back off.
Salimie.
Deno back off.
It's been a long week, bro.
Eh? It's been a long week.
Tujapatana.
Hatujapatana wala nimekuwa busy na matanga ya baba.
Na umenifichia by the way. Umenifichia.
Niko kwa komiti ya matanga ya baba. Unaona leo nimevaa nini? Serikali.
Unaona umepiga pamba, nasikia tu umevaa.
Leo nimevaa hii ni ya serikali. Ukiingia Bondo kwa gate kama umevaa kama mimi hivi. Hii ni mimi nakwambia mimi ni serikali ya usikii, au unielewi.
Ah, na sasa na
Mimi ninaingia shwi, wewe unabaki huko ukiskaniwa nini nini, oh najuana na ule baba mdogo.
by the way, kwa heshima yako usitoe kofia juu Brayo alitoa helmet, juu baba alikufa. Ama hujaona?
Kwa heshima ya baba ndo maana nimevaa hii.
Na Brayo alitoa helmet. Na wewe unaturingia na kofia.
Hii inakukalia helmet.
Oh, Brayo alikataa 5 million bro.
Ndio nakuuliza hii ni helmet.
Unajua Brayo alikataa 5 million.
Kwanza Brayo toa helmet, ako na hairstyle ingine zigzag. Huyo ni Brayo kweli bro?
Hata mimi nashuku kama huyo ni Brayo, lakini niliona kichwa yake inakaa sambusa bro.
Eh? Bro, wewe ulikuwa unaniambia ati baba hapendwi. Wewe unaona vile kunaenda?
By the way, baba anapendwa na baba rest in peace.
Eh? Eh?
Tulikupenda zaidi lakini Mungu alikupenda.
Sasa majenzi sasa ndio wote baba baba baba.
Alafu na lakini hata mimi majenzi kama mnataka kunipiga mawe mnipige. But mimi niko na issue. Wacha tu mimi niwaambie nitoke.
Eh.
Hiyo time mlikuwa mnapigia baba kelele mpaka mnamtusi.
Eh.
Mbona saa zile amekufa mnamuimpress?
Bro, sikiza. Majenzi wako kwa wanapigia baba kelele sababu hawampendi.
Ah, ndugu yangu, baba alitukanwa.
Sikiza, nisikie kidogo.
Baba alitukanwa.
Sikiza.
Nakusikiza.
Kuna kitu inaitwaga hasira. Unajua hata bibi yako mnapendana lakini kuna saa uko na hasira mnakosana. So haimaanishi humpendi. Hiyo ndio kitu ya uelewi. Baba alikuwa anapendwa lakini haimaanishi hawezi fanya makosa.
Oh, so hiyo time walimpiga ilikuwa ni hasira.
Ni hasira tu.
Ai, ndugu yangu hata kama ni hasira mlimwanika vibaya sana.
Ni hasira tu. Haya. Alafu pia unajua hii maisha
Mpaka kijana yake nikaona, mpaka kijana yake niliona walisema ati mdomo yake inafanana na Lake Victoria.
unajua hii maisha huwezi control vile watu wanatoa hasira.
Eh.
Then unajua hasira ikikushika ujuangi vile utareact. Watu wana react tofauti.
Hasira but unaweza control hasira.
Lakini unaona baba lakini legend.
Eh, baba anapenda.
Nimeona mpaka Obama ametuma rambirambi.
Nimeona hii timu bure duniani Arsenal TV pia wametuma rambirambi.
Arsenal ndio unaita timu bure bro.
Hiyo ni timu gani hata wewe naye? Si afadhali hata uniambie historia ya AFC.
Wewe unajua watu wa Arsenal wewe.
So niambie hata story ya AFC Leopard.
Unajua watu wa Arsenal. FC Leopard bado iko.
Eh.
Vybz Kartel, unajua Vybz Kartel? Pia yeye
Bro, Arsenal ni sawa na Netflix. Unajua Netflix?
hii timu yako umevaa ni gani?
Chelsea, bro.
Ndio maana unaongea.
To the world.
Ndio maana unaongea.
They have won all the major trophies.
Leo si mmepigwa?
Ah, tumeshinda 3-0.
Mmeshinda?
Eh, hata Arapuri anajua amefurahi.
Anytime Arapuria anasema Chelsea watashinda wanagongwa. I hope this time alinyamaza.
Najua leo alilala, leo najua analala na viatu. Arapuri mahali huko leo unajua unalala na viatu.
Nani mwingine dignitary mkubwa umeona amewish Kenya nini rambi rambi?
Nimeona Tundu Lissu ule mwenye ako gerezani, Tundu Lissu wa TZ.
Tundu Lissu wa TZ.
But nasikia kuna
Mama Samia ametuma vice president wake, ye akuji na naona Watanzania wengi wanasema mama ameogopa kuenda Kenya.
nasikia mama aliambiwa akikuja Kenya atapewa mimba. So sikujua kama ni kweli ama niliona tu kwa mtandao.
We Deno utatuletea noma siku moja.
Niliona kwa mtandao.
Unajua ni president unaongelea.
Lakini si unajua pia walisema ati rais wetu anaweza fanya mambo kwake.
Okay, so kuna mama, nani mwingine?
Museveni pia nasikia kwa Noel saa 2 na sijui saa 2 ya Uganda ni sawa na ya Kenya ama ni
Leo actually leo ndo nimeona hiyo rumors. Saa mbili ya Uganda ni ya Uganda. Unafikiria saa mbili ya Uganda iko nyuma juu ya economy ama?
juu unajua Waganda wakikuja Kenya wako Amerika.
Saa mbili, oh, so Kenya, saa mbili ya Kenya ni ya UN, ya huko New York.
Tunapata tabu sana nao Waganda wakikuja huko wanasema huku ni US.
So inasemekana Museveni alisikia baba ameaga akapigwa na mshtuko aka.
Museveni amekula sana. Museveni hata wewe pumzika. Lea hizo ng'ombe za pembe.
Wewe unaona Museveni anyurie leo. Unafikiria watapatia Bobi Wine hiyo kitu?
Hapana. Lazima wapigane. Bobi Wine amepigania nini hiyo nchi?
So nani mwingine amepigania mwenye ataingia hapo?
Lazima kukue, lazima, okay, I'm not saying this but this is my own opinion. Lazima kukue na ka Conflict kidogo. Juu wanasemanga Museveni lazima kuwe na juu wanasema Museveni alipigania hiyo nchi kwa msitu.
Conflict ni vita.
Na hata unakumbuka kuna time pia Museveni alisema Bobi Wine nenda wewe pia kwa kichaka pigana. Tujue kama wewe ni mnoma.
Lakini hizo ni mentality za kitambo. World imechange, bro.
But time imechange.
World imechange.
Na mi kuna jamaa yangu aliniambia ati wale watu wanakuanga vocal wapatangi kiti.
Utapata aje kiti bila vokali kukuwa vocal?
Akaniambia si mnaona hata mzee wetu pia hajawahi, ndio Tundu Lissu pia hajawahi. Na Kizza Besigye unaona
Lakini mzee wetu ni kama tu amewahi kwa sababu wewe unaona hiyo burial yake ni state burial kama president.
mzee wetu amewahi. Mzee wetu amewahi. Ana deserve better.
Eh?
Lakini hata hiyo siku tatu wenyewe mzee ulitucheza, lakini juu ni wili yako, we respect you.
But mimi for me hiyo siku 3 mimi naona ilikuwa fiti.
Ilikuwa fiti.
Unajua Raila sasa tungefuata tu ile vile Wajaluo wanafanyaga one month.
Ni mwezi moja.
Aya ya Kenya manze tungechoka. Hiyo shughuli yote bro. You trust me, ingekuwa holiday ya mwezi moja, hakuna kitu ya maana tungefanya. So hata yeye mwenyewe alijua tu akaona nisisumbue watu.
Lakini iko sawa. But iko sawa. Another thing mimi naweza sema apumzike mahali pema peponi. Na by the way, Awor bwana, Awor, Prophet Awor, we need you. Come up bwana.
Prophet Owuor ametokea wapi tena?
Fufua baba bwana, Prophet Awor bwana. Si ulifufua mtu?
Wa?
Fufua baba Awor bwana. Usinyamaze hivyo kwa matanga ya baba. Fufua baba. Fufua baba Awor.
Deno uko sawa?
Awor fufua baba. Awor afufue baba. Si Awor alifufua mtu? Awor afufue baba bwana.
Aje mchezo.
Awache mchezo bwana. Afufue baba.
Hii ndio time ya kujiprove.
Hii ndio Awor time ya kujiprove.
Deno, unajua hii kitu haitaki.
Hakuna time ingine ya
Unafanya nacheka na hii kitu si ya jokes. Deno uko serious.
Awor alifufua wewe. Walisema Awor aliponya mtu wa ukimwi akapona. Sina issue na hiyo.
Ni Owuor anaponya ama ni Mungu?
Awor alifufua mtu. Watu mi hata sitaki kumjua. Watu walitembea kwa barabara. Sasa sisi fufulia sisi baba. Mbona amepotea wakati mazishi ya baba iko?
So Owuor si atakuwa mazishi ama? Baadhi sijamuona, sijamsikia, sijamuona.
Wewe umemsikia? Lakini mbona si atufufulie baba basi? Sisi tunataka tu atufufulie baba.
Aisi kuna wale nani, ni nani Ezekiel ndio inasemekana alikuwa amepredict.
Ni sawa
Alisema kuna mzito mmoja.
lakini wacha Awor atufufulie baba.
Sasa unajua hiyo itakuwa unapiganisha Mungu.
Sijapiganisha Mungu.
Juu si pia Ezekiel ni wa Mungu na Ezekiel alisema ita happen.
Sijapiganisha Mungu.
Sasa tena unataka Owuor atoe kenye Mungu alikuwa amepanga.
Si huyu alitabiri na huyu sasa huyu akuja atufufulie. Sasa mbona unacheka na tuko serious?
Bro, mimi nimekuambia na Mon baba hadi nimevaa beret.
Lakini si nimekwambia sijaleta jokes.
Alafu unaleta jokes.
Nimesema tu, si nimesema tu kweli.
So mbona una mpango za kwenda mzito? Mambo? Unapita mbele ya kamera ndugu yangu.
Sikuwa nimeona hii.
Sawa, you can have a seat, haina shida. Sawa sawa. Keti keti.
Mpango iko.
Deno, mpango iko. Umesikia wazee wetu wamepeleka mang'ombe 80 ndume.
Nimeona ndume 8 zimepelekwa huko, lakini nimeona tweet fulani wanasema ng'ombe zenye Eugene amepelekwa ati kwani hazikulangi nyasi. Kwani nikajiuliza what's going on?
Kwanza Eugene zinakaje?
Ati za Eugene zinakaa kama zile zinaibiwa lodo.
Deno manze unakuwa na vituko man. So Eugene amepeleka zake
Hiyo ndio ubaya ya internet. Nasikia Eugene na wazee wa Luhya pia wamepeleka zake, but tunashukuru.
na wazee walio wamepeleka 100. Si ndio? Wazee walio wamepeleka 100 cows.
Nimeona wamepeleka.
But unajua ng'ombe za UG, za Uasin Gishu na za Western ni tofauti. Za huku zimekula, zimenona, ni breed tofauti.
Na si wanapanda mahindi ama? Si wanapanda mahindi?
No, but the breeds are different.
Hawezi panda nyasi
Kama za Nyanza zinakuwa fupi fupi,
kama za Wakisii.
Kisii pia ni Nyanza. Ni fupi fupi.
Sisi
Zile mambo mbaya ni zile za Museveni, zile za
tunashukuru wamepeleka. Tuna maneno, but it's a good thing. Hata juu nakumbuka the late Wamalwa kijana pia mzee alipeleka vitu huko. Mzee alipeleka vitu huko, so tunashukuru.
Unajua sasa umenichanganya, nimekuwa na mheshimiwa hapa tunaongea vitu za maana, wewe umeleta vitu zako zenye hata sielewi.
Unataka kuongea nini?
Hebu umeniambia uko na screenshot fulani, ilikuwa nini?
Kuna hebu ngoja kwanza.
Kuna screenshot.
Na uliachana na wanawake wa town. Siku hizi sikusikii ukiongelea.
Wacha tuzike baba.
Eh?
Wacha tuzike baba kwanza.
Eh.
Tunaondoka leo saa
Wauza nyama wameenda Bondo kuzika baba. Wale wa Paradise. Wanakuwa Paradise na wapi?
tunatoka leo hapa mapema.
Eh.
So kuna screenshot fulani hapo nimeona ilikuwa kwa X.
Eh. Eh.
Nasema ati after kutei kudecide kuenda kwake alikuwa amezima. After kumtoa viatu nimepata amevaa surgical gloves kwa miguu.
Kama socks.
Kama socks. So jamaa mwingine akajibu hapo akasema ati hizi ndio vitu zenye unafaa unanunulia mtu wako. Wacha kutupea aibu. Kama mtu wako anavaa surgical mask na wewe utavaa suruali yenye inakaa aje? So I was wondering kwani what's going on?
But unajua watu wa kawaida wapatangi huyo mtu wake lazima ni daktari. Aliconfuse tu akitoka job.
Hey, lakini wanaume imefikia wapi tunavaa surgical mask kwa miguu?
Huyo ni daktari aliconfuse. Alikuwa amepiga ma operations mingi huko zimemchanganya, alikuwa tu anataka.
Ama juu ziko na hizo vidole sasa zitaingia kwa vidole za miguu vizuri.
But hiyo pia inakaa comfortable. Unajua kila kidole inaingia sehemu ya. Hiyo ni comfortable by the way.
So umevaa surgical mask.
Sijui unalalamika nini. Ningekuwa daktari. Si unakulia penye unafanya kazi.
Another thing mimi nataka
Mimi nataka uniambie vitu entertainment ya Eldoret inaendeleaje?
Eldoret, by the way.
Nasikia kumekuwa na mashow mingi. Hata leo nasikia ni Aslay alikuwa anafaa kuje.
Eldoret. Aslay nilimuona jana Abanos akiperform na sijamuona kama amefika hapa. But mimi I want to say this. Eldoret organizers wa event mmetuangusha. Na any organizers wowote mwenye wa event yoyote iye town, mwache kuwa selfish. Keki ya 5 kg huwezi maliza peke yako. Una share. Actually hata ukitutafuta sisi Champez, we'll do for you. Hatutakulipisha pesa mingi. Na hata mkitaka mahali pa kulala.
Ebu get clear. You'll do for you cake ama event?
Nasema hiyo event, hiyo keki in general, hiyo keki in general.
Oh,
Hiyo keki ni kubwa, hamwezi maliza.
True.
Lakini unajua after Nairobi, Nairobi ni Nairobi alafu LD.
Siku hizi ni kama hata LD ime overtake.
Ni Nairobi alafu LD. So mimi kitu yenye mimi nasema, hao organizers msikule peke yenu. Hiyo keki ni kubwa. Na mnatuangusha na mnatutia aibu. Ni kama mtu mwenye ako sawa atembee bila nguo. Na yeye si wazimu. Kuna event Oktoberfest. Sorry to say this. Me I'm not, na mkitaka munipige, mkitaka munipige, munipige, muniue.
Oktoberfest ilikuwa wapi? Tamasha. Tamasha, tupeleke na mtaratara kwanza.
Oktoberfest imekuwa tamasha.
Na the same time kulikuwa na rugby.
Na the same time kumekuwa na rugby. Na the previous kulikuwa na show ya Senge. Na the previous kulikuwa tena na show ingine.
Gani?
Kulikuwa na show before ya Senge.
Ya nani? Ya I think the same day.
The same same day.
Mchana kulikuwa na show ya Young Man. Si ndio? Alafu jioni ya Senge.
Na kulikuwa guest tena pia na movie night pia hiyo time. Movie night ilikuwa na watu.
LD watu wanafanya movie.
Nasikia ilikuwa huko Elgon View. Nasikia movie night ilikuwa na watu, although wenye walikuwa pia ilikuwa sawa. Tukienda mbona mimi swali yenye najiuliza.
Bro, hata kama hatujui watu wanafanya movie. Sasa movie night.
Nasikia watu walikuwa movie night. Kulikuwa wanavaa mapajama hiyo siku, nasikia hivyo. Na mimi kitu yenye najiuliza, show ya Senge nasikia kuwa pia na watu.
Ilioga.
Nasikia ilioga.
Si ati nasikia, unasikia na uliona.
Oh, sawa, ilioga.
Si uliona online.
Same same. Show ya rugby pia naye nasikia ilioga.
Ilioga. Siku ya Oktoberfest.
Oktoberfest, kwani nyinyi tamasha inawalemea na nini? We know Tamasha is a bigger club, lakini mbona tamasha inawalemea?
Nani walikuwa organizers wa rugby?
Hao mablal fucking hata siwajui ni nani. Juu walinikasirisha sana.
Hebu tuanzie, turudie tena na utumie lugha mzuri. Nani walikuwa organizers wa rugby?
Nitarudia tena kuambia hao ni mablal fucking. Cause hakuna, hamwezi niambia mtalemewa. Kwani simu kama tamasha wamejipanga, nyinyi pia simujipange.
Hiyo rugby nasikia kwanza ilikuwa na watu wazito tu, kina Sule walikuwa huko.
Mimi sitaki kujua wenye walikuwa huko. Jua aliniangusha.
MC Nick.
Jua aliniangusha.
Wewe uliattend.
Sasa ndugu yangu utaenda mahali watu ni watano.
Sasa nyinyi ndio shida.
Hapana, shida yenye mimi niko nayo.
Wao ungeenda influence watu wengine.
Sikia.
Alafu pia ilikuwa the same day.
Shida yenye mimi niko nayo.
So lazima pia watu wangegawana, wengine waende rugby, wengine waende.
Lakini sasa mimi nasema hivi, organizers, kama mnatengeneza kitu, buildini kitu hata kama inachukua miezi 3, build kitu yenye kila mtu atabaki akiongea.
Tusibuild kitu yenye tukishatoka watu wanasema na hiyo kitu ni mbaya aje.
Siku hizi lakini wewe unaenda tamasha sana wewe.
Bro, tamasha is a favorite joint. Na mimi nakwambia, sikia.
Kuna mtu aliniambia unaonekana kwa choo za tamasha na wanawake, bro.
Ah, choo ya wanawake kwani utaingia kwa mwanamke kwa choo ya wanawake tamasha?
Si tamasha choo entrance ni moja ndio unaenda kwa wanawake na wanaume.
Ndugu
Unafanya nini kwa choo na wanawake tamasha?
yangu, sio kila mtu, si kila mtu mwenye anaenda kwa choo ya club anaenda kukojoa.
Deno, Deno, back off.
Mwingine anaenda kuangalia kwa wallet amebaki na balance ya pesa ngapi.
Na mwingine wachana na mwingine wewe, tunaongelea juu ya wewe na wanawake.
Mwingine anaenda kuangalia M-Pesa balance yake imefika ngapi.
Mnaenda kufanya nini kwa choo za tamasha huko?
Mimi kwani kazi ya choo ni gani?
Ni kwenda na wanawake?
Labda unaenda kuangalia M-Pesa balance yangu inasoma nini. So mi nataka kuambia, by the way, organizers event wa Eldoret, tukaeni chini na tukujeni na plan moja. Let us work as a team. Tuache hii mambo ya kubishana kubishana. Hii mambo ya kubishana hakuna mahali tutaenda.
Ni biashara, bro. Kwa biashara lazima kuwe na competition.
Hata kama ni biashara. Another thing, mi hata nataka award zikuje hii county. Tukuwe na award yetu ya Eldoret moja safi.
Ya kwa award nani?
Kwa award kama Champez. Kuna wase wengi, kuna
Kwa award nani? Champez ni show.
as in wanafanya kitu mzuri kwa award kina Nebo, kina MC Nick, kina nini. Yani tuwapate hata tukue na award leo tunasema hii trophy leo inaenda kwa mtu fulani.
For what?
For doing a good thing. Lakini tukifanya kitu mbaya, wewe award gani unajua imeshaifanyika hii town?
Like sikiza, sikiza Deno. Sikiza Deno, unajua wewe unaongea tu, sikiza. Award lazima ikuwe na agenda.
Sawa.
Kuna musical award, kuna award za ma movies, kuna award maybe za athletics. Unasikia? Kuna siku hizi kuna hadi award za hoteliering and nini kunasikia?
Kwani wewe huwezi tengeneza award tuseme mimi nataka tukue na award yetu ya wasanii ya hizi group.
So wewe unataka award ya nini? Ya wasanii ya nini?
Hizi magroup zenye za ma fashion show hizi za
Si kuna kitenge.
Hey. Hey.
Si kitenge si ni kuna kitenge awards.
Haya. Sasa nikuulize, wewe award gani unajua ishaifanyika hii town? On a serious note.
Mingi ukianza kuniuliza, hiyo ni story ya another day.
Lakini unaona hata unaona wewe hujui.
Najua kuna award ilikuwa inaitwa Kichaka Awards.
Niambie award ya mwisho yenye ilifanyika hii town. Ilienda Kichaka Awards ilienda wapi?
So ulisikia?
Ndio nakuuliza, ilienda wapi?
Si unaona? Kuna Kichaka Awards iliingia Kichaka.
Ilienda wapi? Haya, ingine.
Kulikuwa na Kichaka Awards, kulikuwa na ile ingine ilikuwa LBDS Awards ama ilikuwa.
Mandugu zangu, unaona?
LBDS.
Kulikuwa na LBDS Awards.
Unaona hata yeye mwenye ilienda wapi?
Ehe.
Kulikuwa na hii ya kitenge ilikuwa awards, lakini kama ilienda Fashion Center.
Kuna Kitenge Awards yenye wameamua award imetoka imebaki Kitenge.
Ilienda. Hiyo sasa si unaona? Hiyo unaona wewe unajua ilibaki Kitenge.
Aya, kuna Inuka Awards.
Inuka.
Ah, kuna hii yenye inafanywaga Nakuru but ni ya hii region yote.
Ilienda wapi? Ilienda wapi?
Rift Valley.
Rift Valley Awards.
Ilienda wapi?
No, ni Rift Valley?
Ilienda wapi?
Hiyo iko, si ndio?
Ilifanyika lini?
Wewe unajua unataka uone awards daily. Awards ni annually, once a year.
Wewe hizo award zote starting from, wacha nikuulize, starting from Kichaka Awards.
Award inakujaga once a year.
Wewe mwisho wako ulisikia Eldoret City kuna awards maybe.
Kichaka Awards iliingia Kichaka.
Sawa. Leave it there. Unaona hata wewe mwenyewe for information, wewe mwenyewe unasema na hata wewe mwenyewe
Alafu unafaa ujue watu wa LD wengi creatives si wa local. Ni national and international. Si unaonanga, si unasikiaga wakimbiaji wetu wanapata awards Nairobi kila siku.
nani si wa local? Nani si wa local? Nani si wa local?
Wakimbiaji ni international, bro.
Sawa, wakimbiaji ni international.
Unaona?
Lakini wewe unataka kuniambia hao maorganizers event wa Eldoret si wa local?
Wasanii wetu ni international. Hao wako biashara. Mbona usilalamikie wa Nairobi na pia wanapiga biashara Nairobi, wa Kisumu the same. Watu wako biashara zao.
Ni sawa, mimi sijakataa. Lakini wewe unataka kuniambia hao maorganizers hawezi tengeneza kitu?
Tutauliza hao organizers. Juu wewe ndio unashindaga na hao huko.
Mimi hata mimi
Siku utawapata uwalete hapa tuwaulize hii issue.
so tuanze na nani?
Najua ma organizers kadhaa, najua Nebo. Nebo ni event organizers ndio?
Nebo tunakuhitaji.
Najua Moran, huyo ni Lema, anaitwaga Lema Bonke.
Moran tunakuhitaji. Opia huyo tunamhitaji pia.
Najua Moran, najua hao wawili ndio serious organizers though.
Haya, hao tunawajua.
Sijui kama kuna mwingine.
Alto.
Alto Slick, Slick Entertainment. Ni Slick, inaitwaga Slick Entertainment.
Huyo hata mimi sijawahi, hata usijawahi muona. Wacha hao ni watatu.
Kuna Tenzi Events lakini hiyo ni ya maharusi na maana. Ama pia inapiga
Events
kuna Tenzi Events. Kuna kadhaa.
Hao harusi wachana na hao. Hao watatu kuanzia kwa Nebo, umesema Lema, na ingine umesema inaitwa
Silema ni Moran Events.
Moran, umesema Moran, Nebo na
Kuna ya Nebo. Ya Nebo ni ile Big Afrique
Big Afrikio. Na ya tatu, kuna ya tatu umesema hiyo.
Tenzi.
Tenzi.
Eh.
So hiyo ndio umesema, sio ya wachana na hao maharusi hao.
Kote.
Kuna ingine umesema hapo. Hawa ku supply matenti.
Oh, Slick.
Alto.
Oh, na Slick hao watatu.
Slick ya Alto, ya Alto.
Wa kusupply tent za harusi wewe tutawatafuta siku yenye tunafanya ndugu yangu akileta mtu.
Okay.
But speaking ile
But kuna hizo event za R&B zinashika.
Yeah, kuna event actually last week, the other week niliattend event ya R&B.
Sunday, by the way, uliattend?
Very nice.
Na unajua kesho kuna ya Bongo.
That's another event organizer anaitwaga, nimesahau, anafanyanga pia hizi nini matours and Georgie.
Tours. George. George.
But au hiyo event ya RMP kani hiyo yenye inafanyika na hao wasee wa Kettle, hao wasee kuna kitu yenye mimi nimeona na hao wasee. Na sorry to say this. By the way, for the first time, Ian the DJ, Dusmali the DJ, wakiwa na any event wananitumianga poster. Naonanga tu, yani wananitumia tu. Mimi nitapost. Lakini kuna mtu ako na event na ananijua hawezi nitumia post. Lakini yeye ako wa kwanza kusema ati mimi napendanga watu wa Nairobi. Sasa kama wewe hujanitumia unataka mimi nikuwe malaika nichukue?
Wewe unakuwa na moto na watu wa events. Baha leo amekuwa LD akitangaza hiyo kampuni yake ya kufanya nini? Ya Aviator.
Bahati mga.
Si huyo tu mmoja mtoto wa Dana. Wamekuwa hapo kwa ofisi yako hapo nje Safaricom. Sasa zile mvua ilikuwa inanyesha nyesha hivi.
Bahati bado anaimba ama aliacha?
Anafanya Aviator.
Anafanya sasa Vieta. So msanii mwenye amebaki ni
Lakini ametolea baba wimbo.
alitoa wimbo.
Okay, wewe ni hater wa Bahati. Acha tuachane na Bahati.
Anauliza tu, Bahati ni msanii?
Tuachane na Bahati basi.
Anauliza swali, Bahati ni msanii?
Rafiki yako amezikwa.
Nani?
Shalkido.
Alizikwa last week na niliona Garden Angel alipeana au amezikwa jana.
Last week kama jana.
Alizikwa Thursday.
Thursday.
Bado ilikuwa Thursday.
Baba amevuruga.
Bado ilikuwa na by the way pia Kimani Mbugua pia alikufa the same time na baba.
Yeah.
Na nasikia alijinyonga.
Oh, hivyo ndo wanasema.
Hivyo ndo wanasema, nasikia ule former citizen ule nasikia alikuwa bado alikuwa rehab Mombasa.
Kimani Mbugua ule wa media, ule. Na si ule pia Obina alikuwa anamsaidia. Na Obina naye ako na mambo mingi.
Aha, hiyo sio Obina. Hiyo alikuwa Adam, hapana, alitoka.
Ah, Obina alichukua Obina alichukua ngoja nikwambie Deno.
Baada ya Obina alitoka. Sawa.
Si ndio Obina alimchukua wakamchangia changia wakampeleka rehab akatoka, wakaanza tena kutukanana na Obina.
Haya. Mike Sonko akamchukua. So hii rehab yenye amekuwa
Lakini hii mkono ya Obina yenye watu wanapitia.
Obina, hata mimi nataka utoe rafiki yangu kafara hapo.
Na unajua mimi nilikuwa kwa show ya Obina siku ile, lakini hatukusalamiana kwa mkono.
Lakini but na alikuwa na Sonko ndiye alikuwa, hii ya pili ilikuwa ya Sonko, but nasikia sija verify.
But anyway, I'm joking by the way.
Wanasema alikuwa HIV positive Kimani Mbugua, but ni vile sijui kama ni kweli ama ni uongo.
Nani? But what does that have to do with anything?
Lakini nasikia tu alijinyonga, so labda aliona dawa sasa labda dawa zimepotea kidogo akaamua.
Sasa HIV inaingilia wapi hapo ndugu yangu?
Huwezi jua pia, lakini Kimani Mbugua, rest in peace.
Shida yako ni nini Deno bwana?
Kama hapo hivyo issue ya Shalkido pia niliona burial ilikuwa.
So saa hii watu wanasema tunafaa tuangalie Stupid Boy.
Mlevi ni mlevi tu. Mlevi anabadilikanga mwenyewe.
Like penye wamepitia. Unajua wamepitia kwa Obina hapo, Stupid Boy, Kimani Mbugua, Shalkido.
Stupid Boy ni mwendazimu. Wachana na Stupid Boy. Huyo ni mwendazimu. Si unaona juzi alikasirika ati mbona Willy Paul amefanya ngoma na Patelo. Sasa juu pia alikuwa anataka. Yeye aseme tu anataka kufanya ngoma na Willy Paul. Tutampea the proper channel.
But, industry ni noma.
But Shalkido alizikwa.
Leo by the way, hiyo issue nimeongea kuhusu Obina, nimeongea jokingly but hiyo kitu imeaffect Obina sana vile watu wanasema nini.
Bana nimeona, lakini Obina unajua mimi Kenya inaweza ambia Obina.
Unajua?
Acha tu niambie Obina. Obina watu wataongea. Hata leo kuwe mzuri aje.
Amejaribu ku stay strong lakini
Kuna mtu tu atakuona atasema tu mtu ni pumbavu tu. Na hakuna hata kitu umemkosea. Ndio mimi niliambiwa ukitaka kupendwa na kila mtu, we kufa uone. Utapendwa mpaka na mwenye alikuwa anakuchukia. Hata mwenye hakukuwa mwenye uliwahi msalimia hai, hiyo siku anajibu screenshot.
Obina ameamua kurudi kwa Mungu. Leo asubuhi amesoma Bible verse 3 kuhusu hiyo mambo ya nini.
Obina wewe naye acha PR.
Ule jamaa anakuaga na yeye anaitwa nani ule wanafanyanga na yeye show Friday?
PA wake na ni Katelo.
Katelo. Katelo alikama akamwambia bro, kaa huko kando, acha mimi nikae huku juu.
Niliona lakini sasa unajua
So Katelo akamwambia ndio nikuamini, sema Jesus mara 3.
hata wewe nakushukungu sana. Juu unaonanga mbona umekuwa umedai ndevu hii side peke yake?
Si ndio? Shetani anajua hata dai ni nini ndugu yangu.
Ama hiyo inakuwa kala ya kufanya nini? Hata hebu wewe tuambie.
Shetani anashughulika na dai wapi? Yeye anataka roho yako ama dai?
Lakini usinitoe kafara. Unajua wewe ni best yangu.
Concentrate.
Wewe ni rafiki yangu, usinitoe kafara. Hata mimi ndaogopa sana kukusalimia. Juu hata nakushuku sana.
Bro, sasa hivi vile napitia mashida,
Ama mko chama moja na Obina? Mko chama moja na Obina?
nikipata tu ati mahali penye watu wanapelekwaga, hii mandevu yako yeah.
Ama mko chama moja na Obina?
Siwacha nikupeane alafu nisaidie familia yako na hiyo pesa.
Itabidi hata mimi nisonge, hata mimi nikae hivi.
Then lakini unajua unaweza kuwa mselfish sana ukisikia kuna mahali nimeambiwa nikikupeleka nitapatiwa pesa enough ya kunichunga mimi na familia yako.
Lakini unajua hata
Afadhali tukupeane familia yako hii.
last week ulipiga story nyingine hapa.
Gani hiyo?
Hiyo ati sijui demu alienda kwa mtu mwenye sijui Nakushuku sana.
Dem alifanya nini?
Ati demu alichukuliwa na mtu wa demu worshiper.
Yo, ile story ya yule dem sis. Hiyo ilikuwa story yangu, si ilikuwa story yake. Unajua lakini mademu wako na roho.
Mademu wanakapitia huku nje.
Unatoka tu hivi na mtu hata hujui mnaenda.
Mademu wanakapitia, niulize mimi.
Anyway, sema parting shot yako.
Parting shot, Comfy is the best place to be. Na wale muorganize event, hata mkiwa na msanii mahali pa kulala msishtuke. I'm here.
Siku hizi wanakuja.
Niko hapa. Niko na Comfy, kuna maji moto huko.
Wakikuja mseme mmetumwa na Deno Champez, utapatiwa ofa.
Na mmetumwa na mnanijua. Mimi nitawapatia. Mimi mniambie msanii anakuja. Nitawatafutia mahali pa msanii kulala na ni Comfy. Sina mahali pengine kuwapeleka.
Mahali safi, hakuna kelele, hakuna, unajua hizi hoteli zingine ni kubwa lakini hapo
Pia tuko na five star na hatuna kelele.
Kama haujasomea Urban Driving School, kama haujasomea Urban Driving School, wewe dereva haujasoma bado.
nje.
Ndio maana unaona kila siku wanasema, oh, Eldoret watu wajui kutumia barabara, watu wajui kutumia traffic signs. Ai, ni kwa sababu unaenda mashule ovyo ovyo zenye wanakufunza vile wanataka. Hapana, kama haujasomea Urban Driving School penye wanafunza kila kitu vizuri kwa umakini, kuanzia pikipiki, tukutuku, gari ndogo personal, sijui PSV ya Uber na mawasili na hiyo makadhalika, lori. Ukitaka kuendesha lori vizuri kiumakini ya miguu yote mpaka miguu 69, kuja Urban Driving School. Na ukifika hapa kwa shule sema umetumwa na Champez Entertainment, utafanyiwa na bei ya ofa na utatritiwa kama VIP. Urban Driving School iko katikati ya Eldoret CBD City. Ukiangalia hii side ni main highway, alafu huku kwingine ni Trocadero Nandi Park. Hapa direct opposite ni Safaricom House, alafu hapa sasa ndio Urban Driving School.